Wafuatiliaji wazuri wa mchezo wa mpira wa miguu hawatosahau na watakumbuka vyema sakata la Feisal Salum Abdallah, kiungo huyo nyota ambaye hivi sasa anakipiga pale Azam Football Club na wapenza na waajiri wake wa zamani ambao ni Young African Sports Club, wakati harakati zake za kuweza pengine kufanya uhamisho wake kutoka Yanga kuelekea Azam Football Club, kulikuwa kumezuka taharuki na hali kubwa sana ya sintofahamu ambayo iliyomeza vichwa ile idadi kubwa ya watu hususan wachambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, maofisa, lakini pia mawaziri kama si pia na rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, naye aliumizwa kichwa kwenye hilo ambalo liliendelea baina ya Young Africans Sports Club dhidi ya bwana mdogo Feisal Salum Abdallah. Naam, hapana shaka leo hii pia kwa upande wa Azam Football Club napo limeibuka lingine la Prince Mpumelelo Dube, striker huyu wa kiwango cha juu sana Mzimbabwe anayekipiga pale maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, naye amewasilisha barua ya kutaka kuvunja mkataba na waajiri wake hao wa sasa hivi ambao kimsingi ni wapi hasa ambako anaelekea na sababu ni ipi hasa ambayo inamfanya yeye alazimike kuvunja mkataba katikati ya msimu. Mmoja ya hoja ambazo ameziwasilisha ama amezizungumza katika barua yake hiyo ambayo amewasilisha hapo klabuni kwa viongozi wakubwa akisema kwamba hana furaha hivi sasa ndani ya klabu ya Azam na pengine anahitaji kutafuta riziki na kucheza mpira kwa kiwango cha juu kwenye vilabu vingine ambavyo pengine anahitaji nafasi kubwa ya kuweza kufika mbali, na ameitumikia Azam Football Club kwa misimu takriban mitano na hivi sasa tunavyozungumzia msimu of course mkataba wake na Azam Football Club na unaelekea tamati mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji huyo basi hata hatakuwa sehemu ya kikosi cha Azam Football Club, lakini kusubiri hadi msimu uishe, yeye amewasilisha taarifa hizo mapema kabisa kabla ya pengine ya harakati zingine zozote kufanyika, na kitu ambacho pengine kinaweza kikaleta taharuki na pengine kukupitia ama kwa wale ambao wanafahamu sheria za soka hususan sheria za FIFA ambazo zinasimamia soka duniani, ni ya kwamba mchezaji wa aina yoyote haruhusiwi moja, haruhusiwi kuvunja mkataba na timu ikiwa katikati ya msimu. Aidha, pengine kama timu itakuwa inakubali kumwachia mchezaji huyo, basi kusiwepo na timu yoyote ya tatu, tunazungumzia third party, kusiwepo na timu yoyote ambayo inamshawishi mchezaji huyo kuvunja mkataba, na ikibainika aidha kwa uhalisia ya kwamba kuna timu ambayo inajihusisha kwa ushawishi wa kumshawishi mchezaji kuvunja mkataba, basi hatua kali za kisheria ambazo FIFA ameziandaa ni pamoja na kuifungia hiyo timu usajili na pengine na kuifungia pia isishiriki katika michuano mikubwa ya CAF Champions League au michuano mingine pia ambayo pia inasimamiwa na FIFA. Na hapana shaka hizo ni taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa ni taarifa mbaya. Na timu gani ambayo inahusishwa na kuinasa saini ya mshambuliaji? Inasemekana Young Africans Sports Club ametuma maombi, wamewasilisha maombi ya kuinasa saini ya mchezaji huyo, na kama wanalipa kisasi. Wazungu wanapenda kusema ya kwamba what goes around comes around, ukiua kwa upanga na wewe utauawa kwa upanga. Azam waliimaliza Young African.